Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya leo siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 5 2018. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kumaliza wiki nzima iliyopita, na tujiweke mikononi mwa Bwana kwa shughuli zetu zote za kiroho na kimwili tunazozianza leo siku ya Jumatatu. Atuinue katika yote, atubariki katika yote, na atujalie tukiongozwa na Mungu Roho Mtakatifu tutende yaliyo mema kama anavyotaka yeye. Masomo yanayotuongoza kwenye tafakari ya leo ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17 na mstari wa 20 mpaka 26. Na somo la Injili ni kutoka Injili ya Yohane sura ya 15 mstari wa 20 mpaka sura ya 16 mstari wa 4. Leo katika kanisa tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Matia Mtume. Mtakatifu Matia Mtume huyu alizaliwa karne ya kwanza kwenye miaka ya 63 na ni mmoja wa wafuasi 72 wa Yesu waliokuwa wanamfuata Yesu, na Yesu alifuatana naye huko Uyahudi na kufanya kazi akiwa anaona Yesu yote aliyoyatenda. Tunaambiwa kwamba baada ya Yesu kupaa mbinguni, na yeye pamoja na mitume na Mama Bikira Maria baada ya sikukuu ya Pentekoste, wote waliendelea kukaa pamoja na mitume wengine. Yeye alichaguliwa baada ya Yuda ambaye alimsaliti Yesu kujiua, na hivyo Petro akaona ni vyema kama kiongozi wa mitume wengine kwamba awepo mtu atakayeshika nafasi hiyo, kumbe idadi ya mitume ibaki 12. Ndipo pale wakachaguliwa watu wawili, mtume huyu Matia pamoja na mwingine aliyeitwa Yosefu Barnaba, wakapigiwa kura, na walipopigiwa kura, kura nyingi zikawa zimemwangukia huyu Matia, akawa amechaguliwa kama mtume. Hayo unaweza ukayasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 26. Tunaambiwa baada ya Pentekoste alihubiri Uyahudi, hakutoka nje. Lakini Wayahudi wengi walimuonea wivu jinsi alivyokuwa anamhubiri Kristo vizuri sana. Basi baadaye wakawa wamemkamata wakampiga mijeledi mpaka akawa amekufa. Anatufundisha nini huyu mtume? Kwamba tuwe wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo na tumshuhudie katika maisha yetu. Wewe si lazima upigwe mijeledi, sisi lazima tuuawe, lakini tunapoishi vizuri maisha yetu ya Kristo tunakuwa tunamshuhudia Kristo katika maneno yetu, katika matendo yetu, na si lazima tumwage damu. Lakini kwa kumalizia tafakari yetu ya leo katika Injili niliyoisema ya Yohane sura ya 15 mstari mmoja tu wa 26 unaweza ukaukumbuka kwa leo. Yesu aliposema kwamba atakapokuja msaidizi mwingine, maana yake Roho Mtakatifu, nitakayemtuma kwenu, ataletwa kutoka kwa Baba na yeye atanishuhudia mimi. Roho Mtakatifu anamshuhudia Kristo. Na sasa hivi tunapojiandaa baada ya wiki moja kuanza kusherehekea sikukuu ya Pentekoste, tumuombe huyu Roho Mtakatifu atusaidie na sisi tumshuhudie Kristo kama alivyofanya Mtume Matia. Nikutakie wiki njema na Mungu akubariki katika yote. Baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe. Tumsifu Yesu Kristo.